Yes, bana, today on your favorite segment, talk about CHECHE. Tunakumbuka mara ya mwisho tulimwona msanii wa kiume akisimamiwa na manager wa kike ilikuwa ni Harmorapa, eh? But anyway, this time Chuchu Hans anasimamia wasanii wawili wa kiume na kwenye E News ya EastAfricaTV tumechukua hilo, tumeenda lala of course mtaani, wao wanalichukuliaje? Kwa sababu kama moja ama nyingine tumeshaona kitu ambacho kinatokea sometimes manager akiwa mwanamke na msanii akiwa mwanaume, umeona bana. But anyway, leo kwenye E News watu wanalichukuliaje hilo kwenye CHECHE?
Mameneja ya kike nadhani kwa asilimia nyingi wanaume, sisi wanaume tushazoea kujisimamia wenyewe. Yaani mwanaume siku zote unajiamini. Na ndio maana kupata meneja ya kike inakuwa mtihani sana, kwa sababu mwanamke hajiamini. Yaani mwanamke siku zote yeye mambo yake anafanya fanya kwa uoga uoga. Yaani anafanya, hawezi kufanya mpaka aongozwe na mwanaume. Na ndio maana hakuna mameneja ya kike. Yaani wachache sana.
Wanashindwa kusimamia kwa sababu kwamba kuna mwingine mtu anaona fulani amefanya, ana manage msanii anapata hela. Mwingine anakurupuka tu yani anakurupuka. Unajua wanawake wengi sana wana mtindo wa kufuata mkumbo.
Unataka kuniambia wanawake wanakurupuka?
Wanawake wanakurupuka kwa sababu kwamba entertainer, ukizungumzia entertainer inamtaka kwanza huyo manager awe entertainer kweli. Kwa sababu kuinvest music na kuinvest biashara ya kuuza mchele ni tofauti. Kwa sababu music ni kama kamari.
Unataka kuniambia wakubali mameneja wa kike?
Mameneja na wakubali wa kike, ila kuna tatizo moja. Asifate mkumbo. Ila na kingine kwamba meneja kama meneja anatakiwa kwamba ajue anachokifanya kitu gani. Sababu mwingine anaweza kukumeneji kwa ajili ya kukutaka kimwili, labda kama hizo akafanya tamaa zake zote, anasema mimi ngoja nimsimamie, labda nimsimamie sababu, kwa sababu nampenda, akishatoboa atakuwa mtu wangu. Umeona? Kwa hiyo aangalie kwamba yeye anatoa hela, ana invest kitu. Yeye anachokiangalia yeye manufaa yake yeye.
Meneja nani kwa kusimamia wasanii wa kiume kwa sababu gani?
Wanashindwa nini?
Unashindwa kunajua kwa sababu gani? Kuna yaani kumsimamia msanii wa kiume, meneja wa kike. Kwanza kuna ile mahusiano. Umeona? Na yale mahusiano, yale mazoea. Kwa wanakuwa wanazoeana sana. Hata meneja wa kike anashindwa kumsimamia msanii wa kiume. Yaani bado inakuwa bado ni vigumu sana. Bado ni ngumu sana yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni ngumu sana meneja wa kike kumsimamia msanii wa kiume?
Ndio.
Kwa sababu wanazoeana sana.
Wanazoeana sana.
Siku zote anataka yeye awe juu. Yaani mwanamke siku zote anatakiwa awe chini, kwa sababu mwanamke ni mwanamke tu. Sisi wanaume tunapata tunajiongoza wenyewe. Na ukikuta mtu amepata meneja wa kike, yaani wewe mwanamke ujue yuko vizuri sana, yani kwamba ana upeo mkubwa sana wa akili.
Unakuta msanii management ya meneja wa kike anakuwa ana fail kwa sababu anatumia kigezo chake kufanya kitu, lakini haangalii mbele kuna nini. Lakini meneja wa kiume kama wa kiume anajua kwamba mimi labda nitampa Mchomvu hela anisimamie msanii wangu. Aangalie kwamba hawezi Mchomvu kumtongoza mwanaume mwenzake, anaangalia kwamba hii ni biashara, tunafanya biashara. Kwa hiyo hata kesho na kesho kutwa kama akimdhulumu atamfuata kinaga ubaga. Kwa hiyo na ndio maana wanawake wanafeli kwa sababu kwamba anatumia vigezo vyake kufanya kitu, lakini haangalii mbele kuna hasara au kuna faida.